Iran ilishinda vita dhidi ya Israeli na Marekani, ilimlazimisha adui akubali kushindwa. Kamanda mwandamizi wa kijeshi nchini Iran amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ilishinda katika vita vya siku 12 vya kichokozi vilivyoanzishwa na Marekani na utawala wa Israeli mwezi Juni, na ilifanikiwa kumlazimisha adui akubali kushindwa. Mkuu wa idara ya utamaduni ya majeshi ya Iran, Brigedia Jenerali Abolfazl Shekarchi, ametoa kauli hiyo katika hafla ya kuwaenzi wanahabari na wanaharakati wa vyombo vya habari Alhamis. Ameongeza kuwa adui, huku akitumia silaha za kisasa na vita mseto kwa kiwango kamili, alijaribu kuangusha utawala wa Kiislamu ndani ya wiki moja, lakini alikosea katika makadirio yake. Amebainisha kuwa uimara wa taifa la Iran, uongozi wenye busara wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei na juhudi kubwa za majeshi ya Iran ni nukta muhimu katika ushindi wa nchi dhidi ya maadui katika vita iliyolazimishwa kupigana. Ameongeza kuwa nchi nyingi za Magharibi ziliunga mkono utawala wa Israeli katika vita vilivyoanzishwa dhidi ya Iran, akisema hawakuwa na njia nyingine isipokuwa kupendekeza kusitishwa mapigano. Kamanda huyo amesisitiza umuhimu wa kuzingatia vita vya kisaikolojia na vya vyombo vya habari. Amewapongeza wafanyakazi wa vyombo vya habari nchini Iran na wanahabari waliowasaidia wapiganaji shujaa katika vita na hivyo kuwa na nafasi muhimu katika ushindi wa mwisho wa nchi. Amesema wafanyakazi wa vyombo vya habari wanaweza kujenga matumaini na imani katika taifa na kuwatia hasara maadui. Mnamo Juni 13, Israeli ilianzisha shambulizi la wazi na la kichokozi dhidi ya Iran na kuendeleza vita kwa siku 12 vilivyopelekea vifo vya watu wasiopungua 1064 nchini Iran, wakiwemo makamanda wa kijeshi, wanasayansi wa kinyuklia na raia wa kawaida. Marekani pia iliingia katika vita kwa kulipua maeneo matatu ya nyuklia ya Iran, hatua ambayo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Katika kukabiliana na uchokozi huo, majeshi ya Iran yalishambulia maeneo muhimu ya utawala wa Israeli pamoja na kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al Udeid huko Qatar, ambayo ni kambi kubwa zaidi ya kijeshi ya Marekani katika Asia Magharibi. Mnamo Juni 24, Iran kupitia operesheni zake za kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Israeli na Marekani ilifanikiwa kuwalazimisha maadui hao kusitisha uchokozi huo wa kigaidi. Vile vile, mamilioni ya Waisraeli wamejificha kwenye maandaki baada ya kombora la Yemen kulenga uwanja wa ndege. Jeshi la Yemen limefanikiwa tena kulenga Ben Gurion, uwanja mkubwa wa ndege wa utawala wa Israeli, katika operesheni mpya ya kuunga mkono wa Palestina ambayo ilisababisha makazi ya walowezi haramu kukimbia kwenye maandaki huku wakiwa na hofu na mashaka. Tukio hili limetokea Jumatano ambapo majeshi yalithibitisha kulipua kituo hicho kwa kombora la Palestine 2 la ballistic. Msemaji wa jeshi la Yemen ametangaza kuwa uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv umelengwa kwa shambulio la kombora la ballistic la nchi hiyo. Siku ya Jumatano, Brigedia Jenerali Yahya Saree alitangaza operesheni maalum ya kijeshi ya kulenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion kwa kombora la masafa marefu la Palestina 2 na kusema kuwa operesheni hiyo ilifanikiwa na kupelekea mamilioni ya Wazayuni kukimbilia kwenye maandaki na kusimamisha operesheni za kawaida za uwanja huo wa ndege, akisisitiza kuwa operesheni hiyo ilifanywa kwa ajili ya kulisaidia taifa linalodhulumiwa la Palestina na mujahidina wake na katika kukabiliana na jinai za mauaji halaiki na njaa zinazofanywa na adui wa wakazi wa Gaza. Msemaji huyo wa jeshi la Yemen ameongeza kuwa kutambuliwa duniani kote ukubwa wa mateso ya watu wa Gaza, ikiwemo njaa, mzingiro na uchokozi, kuna yawajibisha kihistoria mataifa ya Kiarabu na Kiislamu. Jenerali Yahya Saree ametoa wito kwa umma wa Kiarabu na Kiislamu ambao una wajibu wa kidini, kiutu na kimaadili kuchukua hatua ya kukomesha njaa, kuondoa mzingiro na kusimamisha mashambulizi ya kichokozi ya Wazayuni dhidi ya watu wa Gaza. Sasa maswali yanabaki. Kwa nini utawala wa Kizayuni hauna uwezo wa kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya mukawama wa Yemen? Kwa mujibu wa Paris Today, maafisa wa utawala wa Kizayuni wamekiri kwamba utawala huo hauna uwezo wa kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya mukawama wa Yemen ambayo yanalenga kwa usahihi mkubwa wa shabaha zilizoko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Tovuti ya Kizayuni ya Walla huku ikiashiria katika ripoti yake kwamba Ansarullah ya Yemen hata inachagua kwa umakini mkubwa idadi na maeneo yanayolengwa na makombora hayo. Imeandika, Mahuti wamefanikiwa kuutwisha utawala wa Israeli mfumo wa vita vya kudhoofisha taratibu kwa kuweka sharti kwamba maadam Gaza inashambuliwa, makombora na ndege zisizo na rubani za Yemen zitaendelea kushambulia utawala huo. Ripoti hii inasema kuwa katika kila shambulio linalofanywa dhidi ya Wahuti kutoka Yemen, jeshi la Kizayuni hutumai kuwa litakuwa la mwisho na kuwa litafanikiwa kubadilisha mlingano wa nguvu dhidi ya kundi la Houthi, lakini makadirio hayo huwa hayatimii. Kufuatia operesheni ya makundi ya mukawama ya Palestina ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023, utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi ulianzisha mashambulizi makali na ya kikatili dhidi ya Wapalestina wakazi wa ukanda wa Gaza. Mashambulio hayo yalikabiliwa na jibu kali la makundi ya mukawama katika eneo ambapo jeshi na vikosi vya mapambano vya Yemen pia viliingia katika uwanja wa vita kwa lengo la kuyaunga mkono makundi ya mukawama ya Palestina. Utawala wa Kizayuni kwa kunufaika na uungaji mkono wa Marekani na Magharibi ulizidisha mashambulizi yake dhidi ya miundombinu na miji mbalimbali ya Yemen, ambapo Marekani na Uingereza pia zilishirikiana bega kwa bega na Wazayuni zikidhani kuwa zingeweza kuwashinda haraka wapiganaji wa Houthi. Lakini kadiri muda ulivyosonga mbele ndivyo vikosi vya mukawama vya Yemen vilivyoshangaza Marekani, Uingereza na utawala wa Kizayuni kwa kudhihirisha uwezo wa kutekeleza kwa mafanikio makubwa operesheni zao katika Bahari Nyekundu na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa Palestina. Sababu za kushindwa utawala wa Kizayuni kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya mukawama wa Yemen ni mchanganyiko wa udhaifu wa intelijensia, teknolojia na mshtukizo wa kistratejia. Utawala wa Kizayuni haukutarajia tishio kubwa kutoka kwa Yemen, hivyo droni na mashambulizi ya makombora ya ballistic ya Yemen, hasa makombora ya hypersonic ikiwemo la Palestina tu, yameibua mshtuko na kuchanganyikiwa kukubwa katika mfumo wa makombora wa Iron Dome. Idara za kijasusi za utawala wa Kizayuni pia hazina ufahamu wa kutosha kuhusu miundombinu na maeneo yanayotumika kurusha makombora ya Yemen. Mapungufu haya ya kiintelijensia imepunguza pakubwa uwezo wa utawala huo wa kuzuia na kukabiliana na makombora hayo. Hayo yakiendelea, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imepinga madai ya utawala wa Israeli kwamba umemuua kigaidi Khalil al-Hayya, mmoja wa viongozi waandamizi wa kundi hilo la Mukawama. Afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Hamas amekanusha vikali ripoti hizo zinazodai kuwa washahidi Khalil al-Hayya, mkuu wa ofisi ya harakati hiyo huko Gaza. Shirika la habari la Mehr limemnukuu afisa huyo wa Hamas akipuuzilia mbali madai hayo aliyoyataja kuwa propaganda za maadui, akisisitiza kwamba Khalil al-Hayya bado yuko hai na anaendelea na majukumu yake. Afisa huyo wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amezitaja tetesi hizo kuwa ni sehemu ya vita vya kisaikolojia na vyombo vya habari vya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina na viongozi wa Mukawama. Haya yanajiri huku utawala huo pandikizi ukishadidisha mashambulizi yake ya kinyama katika vita vyake vya mauaji ya halaiki vilivyoanza Oktoba 2023 katika ukanda wa Gaza. Vilevile nikwambie, mkuu wa shirikisho la soka la Palestina amekosoa uzembe wa shirikisho la soka duniani FIFA na taasisi za kimataifa na kutaka kuchukuliwa hatua za haraka dhidi ya hujuma za utawala wa Israeli dhidi ya michezo Palestina. Jibril Rajoub, mkuu wa shirikisho la soka la Palestina, ametoa wito kwa FIFA, kamati ya kimataifa ya Olympic na taasisi zote za michezo duniani kuacha kukwepa majukumu na kuchukua maamuzi madhubuti ya kukomesha hujuma za utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya sekta ya michezo ya Palestina. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.